Waziri wa usalama Dr. Fred Matiangi anasisitiza kwamba mikakati ya kiusalama ya uchaguzi mkuu imewekwa huku akiendelea kutoa wito kwa wanasiasa kufanya siasa za amani. Akizungumza katika shule ya mseto ya Eronge Borabu, kaunti ya Nyamira, Matiangi alisema kwamba usalama haswa katika maeneo ya mpakani umeimarishwa.
Tumejipanga kwa mambo ya uchaguzi. Sisi kama watu wa usalama tuko tayari, na nimeeleza hawa ndugu zangu na dada hapa nyumbani, wale wa kufanya kampeni wafanye kampeni polepole, waombe kura polepole, wazungumze na hawa wenzetu polepole, hawa watachukua hatua yao polepole. Alafu sasa kufikia tarehe 10 sisi tutaendelea kuwa na development vile tulivyo bila shida yoyote.
Na tukielekea uchaguzi ambao tutafanya August 9th, wenzangu ambao ni wananchi wa Nyamira, wananchi wa hapa Esise, tusikubali kudanganywa na maneno matupu. Mnaona tukija hapa na mwenzetu CS Bwana Fred Matiangi, kila akija hapa anakuja kwa shauri ya maendeleo, sio maneno matupu.
Tushikane, tusipoteze mema yale ambayo tumeyaona sasa. Sio vizuri watu wa Mungu tuende huko mbele kama tunafuata giza. Sisi ni watu wa nuru, na sisi tunajua ile alama tumeambiwa, dalili zimeonekana mahali tunaenda hapo mbele.